Mahakama ya Machakos hii leo imeamuru mfungwa kuandika taarifa kuhusiana na kudhulumiwa kwake na maafisa wa idara ya magereza.
Naam, Dominic Ngangi anadaiwa kuumizwa na maafisa waliomlinda kwa kupatikana bidhaa haramu akiwa gerezani.
Wakati huo huo, uchunguzi uliofanyiwa miili ya vijana wawili.
Nimelala siku 3 njaa na wewe hukuwa. Hiyo.
Fungwe. Hiyo ndio suluhisho, lakini huwezi sema mkubwa ni mzuri na wale wako chini yake, kwani hatumfuati amri zake? Kama utapigwa, ukirudishwa jela leo upigwe, andika. Kama hautaandikiwa niambie.
Na wasimamizi wake mbele ya hakimu David Kimei. Mfungwa huyo alilalamikia kile alidai ni kupigwa na maafisa wa gereza Februari mwaka huu.
Zambi tuko na wafungwa 893 tuliamka nao leo asubuhi. Sijasikia mfungwa mwingine anasema amepigwa, ukaandikiwa siku 3 sela.
Mfungwa huyo aliwasilisha stakabadhi za hospitali kama ithibati na ushahidi wa kudhulumiwa, lakini msimamizi wa
Allegation, Your Lordship. Sisi tunaomba tu, sioni vile kama anaweza enda.
uchunguzi wa madai yake uanze. Kwingineko katika kaunti ya Kiambu, miili ya vijana wawili iliyoopolewa kutoka mto Thika imefanyiwa ukaguzi.
Ilikuwa kwa kichwa, mkono pia, mkono wa kushoto ilikuwa inaonekana alama, na hiyo mwingine Osman inaonekana alama.
Tathmini utendakazi wa polisi IPOA itaanza kuchunguza maafisa wanaodaiwa kuhusika na mauaji ya vijana hao wawili. Bridget Ngana, NTV.